الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ويقول أيضا: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, Mwenyezi Mungu hakika anaamrisha uadilifu na ihsani na kuwapa akraba haki zao, na anakataza fahshai na munkar. Mungu awapa nyinyi mawaidha wanadamu, hakika mutakuwa ni wenye kukumbuka. Na aya ya pili Mwenyezi Mungu ametuambia, na Mungu kapiga mfano wa kijiji ambacho kilikuwa kina amani, kimetulia, riziki yake ikawa inakuja kwa kila upande, kikakufuru kijiji hiko neema hizo zilizoletwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakionja kijiji hiko kwa vazi la njaa na hofu kwa yale walokuwa wakiyatenda. Kwa maana hii tumechagua maudhui ya amani ni baraka. Amani ni baraka. Hilo tulijueni. Tukiishi tukiwa tuko katika amani, basi tujue tunaishi na baraka. Na taifa lolote unaloliona laishi katika amani linaishi na baraka. Na mkoa wote utakaouona unaishi katika amani au unaishi na amani, basi mkoa huo unaishi na baraka. Na mji wowote ambao unaishi na amani, basi unaishi na baraka. Kwa hivyo amani ni baraka. Tusije tukaikimbia baraka, tusije tukaitupa baraka. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie taifa letu liwe ni taifa mubarak, atujalie mkoa wetu uwe ni mkoa mubarak, atujalie mji wetu na miji yetu yote iwe ni mubarak, iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tumesoma aya hizi mbili kwa kuwa Mungu ametupa hii mifano na akitupa mawaidha ili tutumie akili zetu, na hasa kwa wakati uliotukabili sasa.
Ni kipindi ambacho twaweza kusema ni kipindi kizito sana, lakini lau tutatumia akili ni kipindi rahisi sana na kepesi sana, ikiwa tutaishi itakikanavyo, ikiwa tutafanya itakikanavyo. Aya ya Mwenyezi Mungu kuwa ametupigia mfano wa kijiji kilichobarikiwa, wa daraba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu kapiga mfano wa kijiji kilichokuwa amina mutmainna, na amani, kimetulia. Neno lililokuja la kitendo hapa limekuja neno la dharaba. Wal ulama qalu fi'lu daraba addauhu min dhimni al-af'al allati tunsibu maf'ulain, wakaiingiza hapa ilipo hii fiili ya dharaba miongoni mwa fiili zinazonasibisha fiili mbili pale ilipokuja wakaiweka katika kiwango hicho. Na wenye ufahamu wa lugha wanajua kuna fiili zinanasibisha maf'ulu moja, kuna fiili zinanasibisha maf'ulu mbili, kuna fiili zinanasibisha maf'ulu tatu. Hii wakaiweka katika kiwango hiki kwa matumizi yaliyotumika hapa, na ukiitazama utaiona wazi. Wa daraba Allahu mathalan, mathalan ni maf'ulu al-awwal, qaryatan maf'ulu thani. Mungu kapiga mfano, mfano ndiyo uliopigwa, kwa hivyo ni mtendo wa kwanza. Wa kijiji, kijiji imekuwa ni mtendo wa pili. Haya ni masala ya lugha. Twende katika makusudio. Kanat aminatan, vilivyo kilichokuwa kina amani, mutmainna, kimetulia. Wanavyoni wakatofautiana, wanavyoni wa tafsiri, kuhusu kijiji kilichozungumzwa hapa. Almurad qaryatun muayyana, makusudio ni kijiji fulani, au kullu qarya allati takfuru bi an'amillah, au kila kijiji ambacho kitakufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Kauli ya kwanza ikasema kuwa huu mfano umepigiwa kijiji kilichokufuru, kijiji muayyana, neema ya Mwenyezi Mungu, kikakanusha neema ya Mwenyezi Mungu, ndilo kusudio. Kauli ya pili ya wanavyoni wa tafsiri wakasema ni kila mji au kila kijiji kilichoneemeshwa fakafarat bi an'amillah, kikakufuru neema ya Mwenyezi Mungu, basi hiko pia kimeingia ndani ya aya hii. Sasa katika kijiji kuna walosema katika mufassirina kuwa ni Makka, hiko kijiji kilichopigiwa mfano. Kuna walosema katika mufassirina wengine wakagusia kuwa ni Madina. Kuna wengine pia wakenda mbali kabisa wakasema kuwa ni Saba. Na kwa miji yote hii iko athari ya kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu. Historia ya Saba na kisa cha Saba kipo, ukisoma suratu Saba utaipata namna walivyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu, wakawa wanapata matunda kwa kila upande, kila wakati. Hakuna msimu fulani wa mavuno, siku zote wao huvuna.
Hii ni neema waliokuwa nayo, lakini wakenda kinyume, Mwenyezi Mungu akabadilishia. Badala ya miti ya matunda, Mungu akaleta maji ya zimba yale yalofanya miti ikafa, ikabakia miti ya miba na mikunazi. Ndio pale Mungu anaposema wabadalnahum bijannatayhim jannatayn, tukawabadilishia wao kwa mabustani yao mawili walokuwa wakivuna kila wakati, tukawabadilishia mengine dhawatei ukli khamti wa athli wa shay'in min sidrin qalil, ambao hawakuwa na kitu kingine isipokuwa ni miti ya miba, miti ambayo haina manufaa na kidogo kutokana na mikunazi. Hii ni Saba. Tukija Maka, neema kubwa waloletewa, waliletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, neema kubwa. Akang'ang'ana nao Mtume, akang'ang'ana nao hawa watu mpaka ikafika mahali hapana budi wamfukuze. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Mungu wape miaka na hawa mabwana kama walivyopewa miaka walotangulia, yani wale waliopewa miaka 7 ya balaa na njaa. Na iliwapata watu wa Maka kahtu kama hii. Walosema kuwa ni Madina, wasema Madina ilineemeka ikaneemeka ikaneemeka mpaka kufika zama za Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kukaja kukaingia fitna, pamoja na kwamba watu walikuwa kitu kimoja, watu wanapendana, kheri zimejaa, mara kukaja fitna mpaka Uthman bin Affan akaja akauawa. Madina iliyokuwa na amani leo huja kuuawa Uthman bin Affan, hakuna wenye kutoka kumtetea, na walotoka kumtetea kama kina Bilal, maneno ya Uthman akamwambia Bilal, usije kunitetea, hakuna haja, mimi nitakuwa kama ule mwana wa Adam, ya kuwa atakayeninyosha mkono kuniua mimi sitanyosha wangu kumuua. Na wengi wako baadhi ya maswahaba waliokuja kutaka kumtetea, mfano kama kina Ibn Umar na wengineo. Lakini sasa angalia maneno ya Mungu, faadhaka Allahu libasa aljuu wal khawf, Madina ikawa imejaa hofu na tokeo la njaa pia likaja likatokea. Sasa hizi zote ni kuonyesha kuwa japokuwa itakuwa ni mji fulani, tafsiri ya pili ya wanavyoni kusema ni kila kijiji chenye kukanusha neema Mungu atakionja kwa njaa na hofu, basi huja hilo. Tutukulie sisi Kenya ilipokuwa mwaka 2007 lilipotokea la machafuko, kulikuwaje? Shida ilitokea mpaka bwana mmoja ambaye mwenyewe ni mtu wa kula vibandani amezunguka kutafuta kibanda cha kula mpaka amefika mahali, nafikiri kulikuwa kwapikwa kama kwa siri, hakijulikani kibanda. Akenda akiuliza, jamani, kuna chakula gani? Ambapo chakula kimekwisha. Sema hata kama ni makoko nipeni nile. Tabu ya kutafuta chakula, pesa mkononi, chakula hakuna. Asema hata kama ni makoko nikangulieni nile, njaa imeshika. Siku ya kwanza, siku ya pili, azunguka atafuta mahali apate chakula ale, na pesa anayo, lakini hapati. Nini? Kwa kukosekana amani. Kwa hivyo tutahadharini tusije tukaipoteza amani tuliyonayo. Amani tuliyonayo ni baraka kwetu sisi.
Ni baraka kubwa. Twaona ni wangapi waliokuwa na magorofa katika mataifa yao wakayatupa wakenda wakaishi mahemani. Ni wangapi waliokuwa ni viongozi katika mataifa yao wakenda kutafuta uhamisho wakaishi ni wakimbizi katika mataifa mengine. Nini? Kwa kupotea amani ambayo ni baraka. Tutahadharini tusije tukaipoteza amani aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ihifadhike amani ni kwa kiongozi na raia wote wasimame wima kuhakikisha amani imesimama. Kiongozi asiwafitini raia, asiwaharibu akili raia, wakaja wakaenda kinyume, jirani kamvunjia jirani mwenzake nyumba, mwanabiashara kamharibia mwanabiashara mwenzake nyumba au biashara yake. Yasije hayo, akae akidumisha amani na akiamrisha amani. Kiongozi ndivyo anavyotakikana, asikae akadhulumu watu, kwa sababu unapompa mtu fikra mbovu tayari unamdhulumu. Ukimpa raia fikra ya kwamba fulani mvunjie, fulani muharibie, wewe wamdhulumu yule raia. Wewe Mungu kakupa baraka ya uongozi, basi itumie kuongoza, usitumie kuharibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake tukufu, innal muqsitina inda Allahi ala manabirin nur, hakika waadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu kesho yaumul qiyama watakuwa katika manabir, mimbar, majukwaa ya nur. Kwa nini hao watakaokuwa katika majukwaa ya nuru ni kina nani? Walifanya nini mpaka wakaitwa waadilifu? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina ya'diluna, ni wale ambao wanafanya uadilifu, fi hukmihim, katika kutawala kwao, katika kutawala kwao, zile hukumu wanazozitoa na yale mambo wanayoyaendesha, wakawa wanafanya uadilifu. Wa ahlihim, na kwa watu wao wawe wanaowafanya uadilifu. Wama wullu, na kwa kile walichotawalishwa. Sasa neno limekuja hapa innal muqsitin. Hata wewe raia uwe muqsit, uwe muadilifu, kile kipasacho kufanywa ukifanye. Tukisema tumekabiliwa na uchaguzi, wewe lako raia la kufanya nini? Ni uende ukafanye uchaguzi, upige kura yako uondoke. Hilo itakuwa lako umelifanya la kwako wewe raia, na ukae ukijua kule kufanya kwako ufanye kwa uadilifu, kwa kuwa umeona kuna kitu tunakitaka manufaa kwa umma, kitu hiki kitapatikana kwa kumweka fulani. Nenda bwana ukamchague fulani ili hiki kitu mupate mbinu ya kukipata. Usemapo utakaa nyumbani, huna haja naye, utampa nafasi mwingine ambaye hastahiki, ende akafaa asimame pale mahali, kisha upige kelele na kulaumu miaka na miaka, na kumbe wewe ni mmoja kati ya waliosababisha dhulma ziendelee.
Kwa hivyo usiweke katika fikra yako kwamba haina haja, na hili limewaumiza watu wengi. Hili limewaumiza watu wengi, walipoona haina haja wakakaa tuli katika area zao, wakawa wao hawashughuliki. Wakaja wengine wakaingia katika area zao, yale ambayo yafaa kufanywa na wao wakayafanya wao, kisha wao wakawekwa mbele, wakawa wao ndio wanaoendesha mambo. Kisha ndipo pale watu wanapopiga kelele, oh, ametuacha sisi kawashika kina fulani. Ikiwa ndio wao walomshughulikia, watakwenda kulingana na matakwa ya wale walioshughulikia. Wekeni akilini sana, angalieni ni nani anayestahiki huyu kwa kiasi fulani cha manufaa. Hakuna 100% wala hakuna 90%, hata 80% hakuna kwa zama tulizonazo na hali tulizonazo. Lakini hupaswi kusema kwamba potelea mbali, haipotelei mbali, itakuangukia wewe wewe. Zikipanda bei hutuumiza sote, likija ovu litatuumiza sote. Lazima uwe na mtu, kwa sababu ulimwengu unavyokwenda huenda kwa wingi, huenda kwa wingi, wingi wa kauli. Halipitishi jambo hivi hivi isipokuwa kwa wingi wa kauli ya watu. Ikiwa nyinyi hamuko na mulitakalo ni hili, walioko mkina wale walitakalo ni hili, nyinyi mwataka gumba, hawa wataka kidole kidogo. Mtakao gumba hamuko katika ile namba, watakao kidole kidogo wako katika ile namba. Lipi litakalopita? Lipi litakalopita? Na hupitishwa sehemu fulani, ikiwa hamuna ile sehemu fulani, hamuna watu wa gumba, hilo gumba mnalotaka hamuna watu, litapita vipi? Lazima tuwe makini. Sasa masala kama haya mara nyingine huenda ikawa sisi wenyewe ndiyo tunaojidhulumu, kisha mukaja mukasema twadhulumiwa. Mukiwa kitu kimoja, mukiwa pamoja, mukiwa wingi, mumeshikamana, basi si rahisi kudhulumiwa. Na hata ikija dhulma itakuwa ina tabu ya kupita kuliko kuwa hamuko, kitapita chochote. Tuelewane jamani, kwa sababu ndivyo inavyokwenda, na ni jambo limekuwa halina budi. Ikiwa ni halina budi, basi tufanyeni lile ambalo sisi litakuwa ni ahafu dhararain, hafifu zaidi katika madhara mawili, kuacha kabisa ama kuhakikisha kuna ambaye aweza kutoa pumuzi. Kuacha kabisa haitofaa hili jambo, tusiache kabisa. Haya ni masala ambayo tukulieni tu kwa kiasi fulani. Inapokuja migao ya kaunti, inapokuja migao ya eneo bunge, huangaliwa namba ya ile area, ndiyo ule mgao wao nao ukaja kulingana na wao population yao. Leo muko wengi, lakini ikiangaliwa katika ile hali ya matokeo yenu na kushiriki kwenu, muko kidogo, lazima na nyinyi mutapata kidogo. Ndipo pale sasa mara utasikia CDF hazitoshi, Mara sijui zimepeanwa lakini ni 3,000, sijui ni 2,000. Oh, kina fulani upewa hivi, upewa hivi. Walijitayarisha kupokea hivi na hivi. Ni haki zenu, mumetoa ushuru sawa sawa na wengine, lakini mbona kugawiwa mumegawiwa kidogo? Hili pia sisieni akilini. Ushuru umetoa sawa sawa, aliyepewa mamilioni alitoa ushuru sawa sawa na wewe uliopewa maelfu, lakini ushirikiano wako au kushiriki kwako katika hii hali ulikuwa ni wa hali ya chini. Tusirudini nyuma, namba yetu lazima iwe kubwa, na ikiwa ni kweli twaitaka amani yenye baraka, ni kuhakikisha tumemwangalia mtu ambaye ni mtu wa kuangalilika, mtu ambaye ni mtu ambaye hataleta utesi katika mitaa, hataleta ugomvi katika taifa, mtu ambaye atawanufaisha umma. Na hili ni kwa maisha yenu muloishi nao hawa watu, kwa sababu tumeishi nao, tunawajua tabia zao, tumewajaribu, tumewajua miondoko yao. Sasa kwa tajriba yako imekubainikia kati hawa wote si 100%, lakini huyu mmoja ana usahali, ushaona, kuliko kusema wewe wote hawamo. Hakuna cha wote hawamo. Hata wewe huwezi kuwati moja kwa moja umo, kuna mahali pia una kasoro zako. Tujibidisheni ili tuweze kuzitetea haki zetu, ili tuweze kutumia akili yetu. Na vijana, tafadhalini, usije ukatumiwa ovyo ovyo, kurusha jiwe mahali, kusukuma kipanga mahali, kuvunja gari ya mtu. Usije ukatumiwa hivyo. Huenda gari hiyo hiyo itakayoivunja wewe, kesho ukapatikana na jambo ikakusaidia. Tusifanye hivyo, kwa sababu pia ukifanya hivyo wajizidishia hasara, wajizidishia hasara. Tuliona maduka yalivyovunjwa 2007, yakavunjwa maduka, kukaibwa vitu, hasara zikaenea, watu wakaanzishwa alifu kwa ujiti. Haya, hivyo vilivyovunjwa vimevunjwa. Wale waliouawa sasa utajitetea vipi mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa wewe ni mshiriki mkubwa wa kumuua fulani? Kesho yaumul Qiyama atakushika mafungo ya shati. Ewe Mwenyezi Mungu, muulize huyu, fima qatalani, kwa nini aliniua huyu? Kwa sababu yeye anataka fulani aingie bunge. Kisha kuingia bunge huyu ndio utamrejeshea uhai? Hakuna masala kama haya. Siuwe ndugu yako, bakia na amani, ishi vyema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia upate yale matarajio mazuri. Na tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye na kumuomba nani? Mwenyezi Mungu. Tuzidishe dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe amani majumbani, mitaani, mijini na taifa zima na ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata, na atujalie ni wenye kudumisha amani, na aijalie amani idumu na sisi, ajalie taifa letu liwe ni taifa mubarak, na ajalie mji wetu uwe ni mji mubarak, Mombasa na kwengineko kote. Mwenyezi Mungu atuenezee baraka, tufaulu hapa duniani na kesho akhira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum.